Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Suala Nyeti. Bila shaka kama nilivyokuarifu, tunazungumza saratani kwa wanaume, haswa kwa mbegu za wanaume. Daktari Kimani, karibu tena.
Asante sana.
Umesema wewe ni gaina wa wanaume.
Ndio, ni daktari wa urology na sana sana watu hupenda kutuambia sisi ni daktari gaine wa wanaume. Lakini haswa sisi hutibu magonjwa yanayohusiana na makojo kwa upande wa wanaume na wanawake na pia upande wa uzazi kwa wanaume. Kwa hivyo kwa sababu mapumbu ni sehemu za wanaume za uzazi iko katika pande yetu.
Naam, santa.
Yes.
Naam, mtazamaji na kukaribisha, manake mjadala ndo huo, tutakuuliza swali katika mitandao ya kijamii haswa kwenye Twitter. Je, unadhani hamasisho la saratani ya mbegu za kizazi cha wanaume limefanywa vilivyo? Je, unadhani hamasisho la saratani ya mbegu za kizazi kwa wanaume limefanywa vilivyo? Ndio au la? Jibu at KTN News at Lofty Matambo, hashtag ni jukwaa la KTN. Vile vile sema nasi katika jumbe fupi inazungumzia 22155 ndo nambari ya ujumbe, alafu pia ukipenda utapiga simu pale, uliza swali na maoni yako tunapoanza mjadala. Asante sana.
Asante.
Kwa hivyo kinachosababisha saratani kwa mbegu ama ya mbegu kwa wanaume katika Kiswahili nafikiri naitwa sehemu inaitwa pumbu.
Pumbu ya.
Katika lile eneo ni kipi husababisha saratani?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza, kama saratani zinginezo, hatuna sababu haswa tunaweza sema hii ndiyo inasababisha saratani. Lakini kuna mambo ambayo ukifuatilia unaona wenye wanakuwa na hizo vijisababu wanaweza kuwa na uwezekano wa kupata hii saratani kwa wingi kushida wenye hawana hizo vijisababu.
Kama zipi?
Kitu ya kwanza ni umri. Saratani ya mapumbu sana sana sio saratani inayopatikana kwa wingi sana. Lakini ukiangalia wanaume wa umri wakati wa miaka 20 na miaka 35, hii ndiyo saratani iliyo most common. Inapatikana kwa wingi sana miaka 20 hadi 35.
Umri kati ya? Aha.
Hao ndio wanaume wanaopata sana hii shida ya saratani ya pumbu. Kuna piki ingine kwa wanaume wa miaka kama 60 hivi, 60 years.
Manake mimi ninayofahamu mimi ni hiyo miaka 60 sasa kwenda mbele.
Na haswa kansa ya pumbu ni kansa ya watu wadogo wa umri wakati miaka 20 na 35.
Kweli? Aha.
That's the biggest population.
Na ile ya umri wa kupita miaka 60 ni nini?
Miaka 60 kupita sana sana ni kansa ya prostate.
Kwa hivyo kuna tofauti.
Kuna tofauti.
Manake mtazamaji labda nafikiria kuna mara nyingi unaona mzee fulani wa miaka 50 60 kutembea ni shida, pumbu imefura kule chini.
Yes.
Je, ile huwa Aha.
Hiyo sio kansa. Hiyo ni shida ingine in fact hapa ndio jina mapumbu ilitoka.
Hapo hapo.
Ile kunakuwa na ile kamfuko kanachozunguka mbegu ya uzazi kamejaa maji sana, kwa hivyo mapumbu yakakuwa makubwa.
Kule kufura. Naam.
Hiyo ni shida ya hydrocele na hiyo sio saratani hata kidogo.
Aha. Naam.
Ile tunaongea leo ni saratani ya pumbu, the testis itself, hiyo mbegu yenyewe ndiye inakuwa iko na shida.
Mbegu yenyewe yafanyikaje sasa mpaka iwe iko na saratani?
Asante sana. Tumesema hiyo umri ni jambo moja. Jambo la pili, kuna wanaume wanaozaliwa na hizo mbegu kama hazijateremka zikaingia kwenye kamfuko kake.
Zimekwama kule juu.
Kidogo nikueleze kwamba mtoto anapokuwa katika mimba ya mama, mtoto wa kiume katika tumbo la mama, hii mbegu zinakuwa ziko ndani ya mwili na huanga zinaanza kuteremka anapofika miezi 7 ya uzazi, kabla azaliwe.
Katika tumbo la mama. Oh. Kabla azaliwe.
Idiposa kabla afike wakati wa kuzaliwa, ukiangalia watoto 100 wanaozaliwa, watoto kama 4 hivi huanga mbegu zao either moja ama mbili haijateremka mpaka mahali iko kule chini.
Zimekataa.
Halafu ukiwapatia muda kidogo, ka group kidogo, ka sehemu kidogo ya wao inateremka. Kufikia miezi 6, watoto watatu kati watoto 100, hiyo mbegu wanga haijateremka.
100 Yabaki juu, yabaki mwilini ndani.
Yabaki juu, yabaki mwilini. Na hiyo mbegu inapobaki mwilini iko na athari za kupata saratani mtoto anavyoendelea. Ndiposa tunafahamisha wazazi ni muhimu ukipata mtoto wa kiume Angalia kama mbegu zake zimeteremka zikakaa kwa ile kamfuko yake. Kama hazijateremka, ni muhimu mtoto aende kwa daktari, ndiye anaweza fanyiwa operation zikateremshwa ziwekwe mahali zinapaswa kukaa.
Naam.
Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kuna shida za kijamii. Wazungu huanga wako na hii saratani kwa wingi kushinda wa Afrika mara 5.
Wazungu.
Ukiangalia wagonjwa wa saratani, watano watakuwa wazungu, mmoja atakuwa ni Mwafrika. Kwa hivyo watu wazungu wanakuanga na hiyo shida zaidi ya Waafrika.
Kwa nini?
Hatujaelewa kwa nini, lakini tunafikiria ni hizo genetics. Hata ukiangalia wazungu wenyewe, wazungu wanaotoka kwenye mataifa tunayoita Scandinavian countries, Norway, Switzerland, Sweden, hizo mataifa huanga wako na kansa nyingi ya mapumbu kushinda wazungu wengine. Kwa hivyo tunafikiria kuna uwezekano ya genetics na pia kuna uwezekano ya environment wenye wanaokaa kunakuwa na sababu ya kupata kansa.
Naam. Naam.
Sababu nyingine ni kifamilia. Kama wewe umekuwa na ndugu yako amekuwa na saratani ya mapumbu, uko na risk kubwa kushinda mwenye hana ndugu yake mwenye alikuwa na kansa.
Unaweza rithi.
Unaweza rithi. Na pia kama babako alikuwa na kansa, kuna uwezekano pia unaweza kuwa na kansa ya mapumbu. Hiyo inamaanisha kuna chembe chembe za genetics ambazo zinaweza rithiwa na mtoto.
Tunaziita chembe chembe na saba ziko pale ndani.
Ziko pale ndani, zinaweza rithiwa na kijana kutoka kwa ndugu, kwa baba zake ambazo zinaweza sababisha saratani. Lakini hiyo sikumaanisha ati kwa sababu babangu alikuwa na kansa hata mimi nitapata, hapana.
Si lazima.
Lakini risk ukiangalia wenye kama mimi wenye walikuwa na baba zao wako na kansa na wenye hawakuwa na baba zao hawakuwa na kansa, ukiwaangalia wenye walikuwa mababa zao wako na kansa wako na hiyo risk kubwa kushinda hawa wengine.
Naam.
Jambo lingine perhaps zenye naweza elezea, kuna mashida za kimaubile pia genetics inaitwa magonjwa kama Klinefelter's disease ambazo zinasababisha hiyo risk.
Klinefelters. Hizo ni gani?
Klinefelter's disease. Hiyo ni shida ya genetics ambapo inahusu zile genes za kuamua jinsia. Unakumbukanga tukiwa high school tukiwa tunasomeshwa X and Y chromosomes. So hii ni exactly.
Na zile cross match.
So wakati hauna one of those chromosomes unapatanga genetics yako inaitwa XO. Unajua wanaume tunakuanga ni XY.
Yes.
Kina dada tunakuwa ni XX.
XX.
Sasa huyu anakuwa hana hiyo gene moja, wakati cells zilikuwa zina separate hiyo gene moja iliachwa nyuma. Wanapata hiyo shida ya Klinefelter's.
Aha.
Hawa pia wanaweza kuwa na athari kubwa ya kupata kansa kushinda wenye hawana hiyo shida.
Naam.
Sana sana hizo ndio sababu kubwa sana zenye zinaweza sababisha. Lakini kuna ingine muhimu. Ukiwa ushawahi pata kansa ya pumbu moja ikatibiwa, either ikatolewa ama ukatibiwa na ikaisha, una risk kubwa ya kupata kansa kwenye hii pumbu ingine tukikufuatilia kwa miaka mingi.
Naam.
Inamaanisha kwamba wewe ukiwa na pumbu moja imepata saratani, utibiwe sana sana, lazima huanga tunatoa hiyo mbegu. Ukifuatiliwa kwa miaka mingi, kuna uwezekano hii pumbu lingine likapata kansa. Na inaweza pata kansa kwa sababu zile genetics ulikuwa nazo kwa hii ingine bado ziko kwa hii, ama matibabu yetu yanaweza kuwa ndiye yanasababisha saratani kwenye kansa nyingine, kwa pumbu nyingine.
Aha. Ivuke upande mwingine. Hapa hapa tu kwa kwamba pumbu moja limeathirika, tumelitoa, limebaki moja.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo dawa ni gani? Yatolewe mapumbu yote mawili ama tufanyeje?
Inategemea na stage ya ugonjwa. Lakini sana sana kutolewa ndiyo inakuanga njia ya kwanza. Kwa sababu ukifika venye hawa wagonjwa hu present kwa hospitali, kitu ya kwanza ni kwamba wanaume wengi wenye wanakuwa na hiyo kansa hawana dalili yoyote.
Naam.
Hata kuja akwambie daktari naumwa, hapana.
Hawana dalili yoyote.
Ile kitu atapata ni kwamba atapata kauvimbe katika ile mbegu yake. Na haka kauvimbe sana sana hakana uchungu hata kidogo. Na ukiangalia ama ukifinya hiyo mbegu unaona kaka kauvimbe huwezi kukatenganisha na mbegu lingine. Kwa sababu katika ile mbegu ya mwanaume sio kama yai tu peke yake.
Naam.
Kuna zile mishipa zinakuanga nyuma, pande ya nyuma. So sana sana watu wengine ukiguza unasikia kuna kitu unafikiria kuna kansa hapa ama nini. Hiyo kuna vitu zinakuanga hapo. Lakini hapa kuna uvimbe inakuwa kwa mbegu yenyewe na ukifinya hauwezi iseparate, hauwezi tofautisha Kati ya hiyo kaufibe na mbegu yenyewe.
Kwa mbele. Na mbegu yenyewe.
Hiyo ni sababu ya wewe utoke hapo uende umuone daktari ndiye uweze ukachunguzwa kama uko na kansa. Kuna wanaume wengine ambao wakichelewa kuja, hii mbegu inaanza kukua kubwa kwa sababu kama imeanza kupata saratani, saratani ni cells zenye zinakaa zikigawanya kwa haraka sana. So pubu inaanza kufura, unaangalia pubu moja yangu ilikuwa size hii, sasa imeanza kuwa,
Kidogo daktari, kwa hivyo pia nataka kuniambia pia saratani ya hizi mbegu pia hufurisha pumbu mbali na prostate.
Yes.
Pia hufurisha.
Pumbu yenyewe kwa sababu mbegu yenyewe ndiyo iko na growth. Na growth inaanza kufanya hiyo testis expand, inaanza kuwa kubwa. So unaangalia unaona hiyo mbegu imeanza kuwa kubwa kushinda mwenzake wa pande ile nyingine.
Naam, naam.
Unaweza kuona mwingine amekuja akakwambia, daktari, nasikia kauzito. Kwa sababu ishakuwa kubwa kushinda nyingine, iko na hiyo kauzito kushinda pande ile nyingine. Ikikaa sana inaweza kuwa na kauchungu, lakini si sana kuwa na uchungu. So wanaume wasigojee sana uchungu.
Naam.
Lakini kuna kama wanaume 10, 10% out of 100 wenye wako na cancer wanaweza kuja kwa sababu wako na uchungu.
Daktari, huu mwezi wa 4 mnafanya hamasisho, si kuadhimisha, lakini mnahamasisha ulimwengu, mnahamasisha umma wa Kenya kuhusiana na athari ama jinsi ya kutambua na kukabiliana na saratani ya mbegu za kizazi cha wanaume.
Yes. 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 Yes.
Mnafundisha nini watu katika hivyo ulivyosema, katika kutambua, kuitibu na vitu kama hivyo katika mwezi mzima?
Hiyo ni muhimu. Kwanza tumesema hii cancer sio common sana. Kwa hivyo watu wasiogope sana. Namba mbili ni kwamba hii kansa ikitokea, wewe ukiwa mgonjwa ndiye mtu wa kwanza kujua kuna shida. Na utajua kuna shida utakapochukua muda wako ujiangalie, ujiguze.
Ujiguse. Lakini wanaume hawana hiyo time, hawana huo muda.
Sasa hapo ndiye sasa issue ya kuhamasisha inaingilia. Lazima tukuambie kwamba hii ni pade yako. Venye unaangalianga mguu kila siku, unaangalia kucha zako kama ziko.
Wewe daktari, ni mara ngapi wewe unaangalia kucha zako moja moja, kucha zako zote 10?
Pia guza hapo. Sana sana ukikatakata kucha si utaangalia. Na vile vile ukienda kuoga unaguzaguza huko wasaile unaosha. Alafu unaangalia kama kuna ufibe yenye haikuwa na umezaliwa bila ufibe, kuna kitu imemea.
Naam. Naha.
Lazima ujue hii kitu ni kitu aina gani na unapelekea daktari.
Kwa mnawafunza hapo?
Kitu ya pili ni muhimu, sometimes kuna wale watu wanapata hii pumbu halafu inasababisha maji kama ile ya mapumbu ile nilikuwa nasema.
Naam.
Inaitwa hydrocele. Na hii hydrocele huanga inamea kwa muda mfupi sana. Ulikuwa na pubu dogo, sasa imekuwa pubu kubwa kwa muda kidogo sana. Hiyo ni sababu nyingine ya wewe kufikiria kunaweza kuwa na athari za kansa. Unapofanya hivyo sasa ni muhimu kwa sababu Wakenya na Waafrika kwa jumla ni watu shy ikifika maneno yanahusia mambo za sehemu nyeti.
Na sehemu nyeti. Kama swala lilivyo swala nyeti.
Mtu hataki Exactly. Hata diposa tukaita sijui sehemu nyeti. Diposa hata ukiangalia wanaogonjwa wanaokuja kwetu huanga wamekuja saa ile wamechelewa sana. Na unajua sasa kansa yenye ilikuwa ndani ya pumbu, ikitoka kwa pumbu mahali ya kwanza kwenda inaenda kwa hizi lymph nodes zinakuanga kwa abdomen ndani, inaitwa retroperitoneal nodes. Kutoka hapo inaenda kwa mafua.
Naam.
So unakuta mtu anaweza kuja kwa sababu anakohoa, hata sometimes anakohoa damu.
Daktari, hebu nikukatize kidogo. Kuna mtazamaji hapa Kevin kutoka jijini Nairobi. Hujambo Kevin? Halo Kevin. Karibu kwenye jukwaa la KTN Kevin.
Nashukuru sana kwa kuongelelea hiyo mada.
Naam.
Mi nauliza daktari ameongelelea kuhusiana na ile mbegu zikiwa zimekwama ndani. Namuuliza swali, ikiwa imeteremka moja na moja iko juu na imekwama, saa zingine inatokezea sehemu moja lakini inarudi ndani. Hapo kuna vipi tena? Kunaenda vipi?
Aha.
Yeah.
Swali zuri, asante.
Kwa sababu amesema zikikwama zote, ataongelelea kuwa kama imeteremka moja na moja ikakwama. Hapo kuna uwezekano wa mtu kupata saratani ama vipi?
Saratani. Haya, atajibu swali hilo daktari baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali mtazamaji.
Sawa, asante. Nashukuru kwa hayo mada yenye mnatuletea kila wakati.
Asante sana Kevin.
Endeleeni hivyo.
Shukran sana. Tutapumzika kidogo, tukirudi Kevin anajibiwa, alafu tunajadili zaidi. Endelea kupiga simu, jumbe fupi, tangazia pia kwenye Twitter. Asante.